Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kisota na kuonesha kwanza mtaa jamani, majirani walivyonyooka na hawana mbambamba kama vile unavyoona. Nina nyumba ambayo ni pagare bado ambayo inauzwa, iko hapa Kisota. Nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 600 kasoro hivi, alafu ina hati kamili ya wizara tayari iko ndani ya fensi. Fensi imeisha kabisa, ni kuweka tu geti hapa. Lakini huku ndani kuna haya mapagare mawili yamejengwa kisasa na vizuri kabisa. Kuna hii kubwa ina vyumba viwili vya kulala, sebule, choo, jiko, dining. Alafu na hii hapa ina chumba na sebule. Ni servant quarter tuseme, ina chumba na sebule. Kwa hiyo kwa kweli ni nyumba ambayo imekamilika. Kwa kuwa sasa unaweza ukalaza boys huku nje, wewe ukachukua hii hapa ya kwako na mama pamoja na mabinti, au kama ukalaza girls huku nje, maana siku hizi boys tunawaweka ndani, umeona? Kwa ndio imekuwa ni noma. Sasa nyumba hii hapa imejengwa vizuri, yani nimekusogezea karibu uone. Kuna vitu vya kuzingatia tunapoangalia nyumba iliyojengwa vizuri. Kwanza tunaangalia mkanda wa juu, ratio. Umeona simenti mpaka simenti ilibubujika. Umeona? Chini tunaangalia huu mkanda hapa. Mkanda umeshiba kabisa, mkanda wa maana. Nyumba ni nzuri, ni ya kusafisha tu hapa majani, lakini pia nje kumebaki kiwanja cha kutosha, umeona? Hapa hata kama unamiliki fuso, ndugu mteja wangu, unaweza ukaipaki hapa. Kwa bei ya shilingi milioni 95 unajipatia huu mjengo. Na umeona nyuma jirani ni huyo gorofa, jirani ni huyo hapa, jirani ni hilo gorofa, yani huku gorofa, huku gorofa, huku nyumba ya chini, majirani wamejipanga. Sasa njoo ujichukulie hii mali hapa. Sasa utaamua wewe mwenyewe, either umalizie uweke wapangaji, kwa sababu ukichukua ukimalizia ukaweka wapangaji, hiyo ni milioni, hii hapa ni 300,000. Unakuwa unaingiza kwa mwezi, hakuna mashaka. Umeona, unaanza kutengeneza ule mshahara wako ambao unaupata kazini. Umeona, kwa wale wastaafu jamani, au watu ambao wanafanya kazi, watumishi wa serikali, ujanja kwenye haya maisha ya ajira, Once I was also employed, so I know, naelewa na nimefanya research ya kutosha. Tengeneza mshahara unaoupata uwe unaingia bila we kufanya kazi ama kujishughulisha. Na moja ya vitu ambavyo vitakusaidia kufanya hivyo ni kununua majumba kama haya, unaweka wapangaji, zinakuwa zinaingiza kodi. Unahakikisha kodi unazozipata kwenye nyumba ni nyingi kuliko mshahara wako. Umeona? Ukistaafu utaishi maisha marefu. Shida ya watu wengi wakishastaafu wanakaa mwaka wanakufa kwa sababu ya vitu kama hivi, hawajajiandaa, ma stress mengi. Umeona? Sasa njoo nunua, njoo kutana na dalali wa taifa nikupeleke sehemu. Ukijenga tu kidogo hela hizi hapa, hapana shida yoyote na hela yako inarudi. Karibu sana ujipatie mjengo huu hapa kwa bei nzuri, pagale kwa bei nzuri. Bei ni milioni 95 tu, mwenyewe anataka bila maongezi. Chukua milioni 95, njoo kimbia, tunakupa hati, wewe unaenda kubadilisha maisha, yanaendelea. Karibuni sana.